Jambo yeye asiloliweza.
Heri ya masapa na Mungu kuchochea, na achilia nguvu ndani yako, na achilia uweza ndani yako. Pokea uweza huo, pokea nguvu hiyo.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Naona kuna watu wanapokea vipawa hapo, wanapokea karama hapo. Nachochea, nachochea, nachochea karama ya Mungu ndani yako, nachochea kipawa ndani yako, nachochea uweza ndani yako.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Yatakapa heri ya mashapa yandoromoshapa imundoromoshapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Naachilia uweza, naachilia nguvu, naachilia nguvu ndani yako, naachilia nguvu ndani yako. Yandaramashapa heri ya mashapa ya baba inoronoyo. Pokea moto huo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo. Shatakapa. Imeandikwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Leo umeamua kufunga ili upate promotion, umeamua kufunga ili ujae roho ya ufunuo, ili ujae roho ya ufunuo. Naachilia roho ya pokea, pokea, naachilia nguvu itembee, nguvu hiyo itembee, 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 itembee mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, kuanzia walio madhabahuni mpaka walio kiti cha mwisho. Yatakapa, popote pale unaponisikiliza, popote pale unaponitazama, naachilia nguvu, naachilia uweza, naachilia moto ndani yako. Yatakapa, eratakapa, yemosapa, imoradakapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto ndani yako, naachilia moto ndani yako, nguvu zao, nguvu zao. Shatakapa, peratakapa, yandoromosapa, pili ya masha vyao, wanapokea vipawa vyao. Pokea kipawa hicho, pokea kipawa hicho, eweza itaya ebosapaya imurata imoshapai kataya da eratakapa pili ya mashakapa pili ya mashapa. Pokea kipawa chako, pokea karama yako, naachilia nguvu hii, naachilia uweza huo. Hautatembea kawaida, hautakuwa wa kawaida. Pili ya mashapa shakapa peratakapa.
Basi nikuombe pale ulipo ukae katika utulivu na moja kwa moja tuende kujifunza neno la Mungu. Ni neema na kibali cha Mungu ametupa tuweze kuiona siku kama hii leo na tuweze kufika hapa tulipofika. Nakumbuka tulianza somo linaitwa Roho itendayo kazi ndani yetu au ndani yangu. Nikakwambia tutakuwa na nafasi ya kuchambua kila aina ya roho. Mungu ametupa neema, tulianza na hilo somo, tukaendelea na roho ya uharibifu, tukaja tukaendelea roho ya utasa, tukaja tukaendelea roho ya kuharibu mimba, tukaja tukaangalia roho ya kuzaa mapoza ama kuzaa kilichokufa. Lakini leo tunaendelea na somo linaitwa roho ya mafunuo. Sema roho ya mafunuo. Kwa neema ya Mungu tutajifunza na uelewe nini maana ya mafunuo ama nini maana ya ufunuo. Nilikwambia katika kila jambo linalompata mwanadamu ama linalotokea kwenye maisha ya mwanadamu, iko roho nyuma yake inayotenda kazi. Mwanadamu ni roho, lakini anahitaji roho nyingine imuongoze, anahitaji roho nyingine imfundishe, anahitaji roho nyingine imtie nguvu, anahitaji roho nyingine imshauri. Ndio maana bila roho hiyo hawezi kufanya lolote. Ukimwona anafanya mambo mema, mambo mazuri, ujue ni roho bora iliyo ndani yake, ama roho njema iliyo ndani yake, ama Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yake. Lakini ukimwona anatenda maovu, anatenda mabaya, anatenda machukizo, anatenda dhambi, maana yake ni roho ya dhambi. Paulo akasema, nimejua kuwa sheria ya Mungu haikai ndani yangu, bali ile roho ya dhambi ndiyo itendayo kazi ndani yangu. Kwa hiyo roho ya dhambi inaweza ikatenda kazi ndani ya mtu. Ukimwona mtu amekuwa mlevi, ni kwa sababu kuna roho ya ulevi. Ukimwona mtu amekuwa mnyang'anyi, kwa sababu kuna roho ya unyang'anyi. Ukiona mtu amekuwa kibaka, amekuwa jambazi, amekuwa mwizi, amekuwa kahaba, ni kwa sababu ya hiyo roho. Kwa kila kitu kina uvuvio wa roho nyuma yake.
Ukisikia mtu amekwambia isee, nasikia tu wenzangu wanaota ndoto, wanaona maono, lakini mimi sijawahi ota ndoto wala sijawahi ona maono. Maana yake hana ile roho ya maono ama ile roho ya kuota ndoto. Jumapili ijayo Mungu akinipa kibali itakufundisha hilo somo linaitwa roho ya maono na ndoto. Ukiwa na roho ya maono na ndoto, maana yake utaanza kufunuliwa, utaanza kuota ndoto, utaanza kuona maono. Sasa wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mafunuo, maono na ndoto. Mafunuo, maono na ndoto. Nikuelezee hapo kwanza kwa uchache. Mafunuo ni neema ambayo anaiachilia Mungu ndani ya mtu. Kufunuliwa, kujulishwa jambo fulani, kuonyeshwa jambo fulani ambalo ni la kiroho sana. Kwa mfano, utaona Yohana anaanza kitabu chake anasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno sio akavaa mwili, anaelezea yale. Maana yake ni amefunuliwa, yeye ndo kapewa mafunuo hayo. Mafunuo hayo hajapewa Mathayo, mafunuo hayo hajapewa Dr. Luka, mafunuo hayo hajapewa Marko, mafunuo hayo hajapewa Petro. Ndio maana Mathayo yeye anasema hiki ni kitabu cha vizazi vya Yesu, cha ukoo wa Yesu. Anaanza kuelezea, anachambua vya kimwili. Kwa hiyo Mathayo hajafunuliwa kumjua Yesu kwa undani ni nani ama asili yake ni nini, hajafunuliwa, hajapewa mafunuo hayo. Ndio maana hata alivyoandika, aliandika kama Yesu mwanadamu. Vivyo hivyo Daktari Luka alivyoandika, aliandika vile. Vivyo hivyo Marko alivyoandika, aliandika vile. Lakini Yohana kwa sababu alifunuliwa, alisema au aliandika kile alichokiona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mafunuo ni uwezo wa kuonyeshwa vitu ambavyo wengine hawavioni. Aidha unakuwa umelala ama unakuwa kwenye kuomba. Unapoomba utaona atakuonyesha maandiko. Yohana anasema, jamani, mimi mwenzenu Yohana nalikuwa katika maombi siku ya Bwana, Bwana akanichukua katika roho, akaenda kunionyesha, akaanza kuandika kile kitabu cha Ufunuo. Maana yake alikuwa katika roho akachukuliwa. Wewe unaona Yohana amekaa pale, yupo kwenye gereza linaitwa la Patmo. Gereza lile amekaa kwenye gereza, lakini unaona mwili uko pale, lakini roho haiko pale, imechukuliwa. Akirudi anaanza kuongea vitu ambavyo huvielewi. Anakwambia nilikuwa mahali fulani, nimeona hicho. Niuliza ulikuwa saa ngapi wakati muda wote ulikuwa hapa? Tunakuona umekaa kama umezubaa, tunakuona umekaa kama unasinzia. Maana yake alichukuliwa katika roho akafunuliwa vitu ambavyo wanadamu wengine hawavijui. Vivyo hivyo Paulo naye alifunuliwa vitu akaanza kuongea, akasema jamani, namjua mtu mmoja yapata sasa miaka 14 katika Kristo, ya kwamba alikuwa ndani ya mwili sijui, ama alikuwa nje ya mwili sijui, bali Bwana ajua. Na mtu huyo akanyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, naye akayanena maneno ambayo haimjuzu mwanadamu kuyatamka. Unajiuliza, Paulo huyo mtu umemjulia wapi? Atakwambia nilifunuliwa, nilionyeshwa haya mafunuo miaka 14 iliyopita, alikuwa hivi, alitenda haya. Sasa Paulo yeye kuwa pamoja na Yesu, aliyofunuliwa anaanza kuyaelezea yale aliyoyaona kwenye ulimwengu ule wa roho. Sasa hiyo ndio maana ya mafunuo. Lakini pia kufunuliwa, unaweza ukafunuliwa kuonyeshwa mji. Watu wanaiona Tabora hivi ilivyo, lakini wewe unaweza ukaonyeshwa ndani ya Tabora kuna nini chema na ndani ya Tabora kuna nini kibaya, ukafunuliwa, ambacho hata ukikiongea wengine wanaweza wasikielewe. Watakuja kuelewa miaka 5 ijayo, 10 ijayo, 20 ijayo, kwa sababu hawajui unachokiongea ni kitu cha rohoni sana. Ndio maana usiwaze yale aliyokuwa anayaongea Paulo ambayo leo tunayasoma kwamba wale wa kipindi kile walimuelewa. Hawakumuelewa, sababu waliona anaongea vitu vigumu, anaongea vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu ni vitu alivyoviona yeye, ni vitu alivyopewa yeye.
Unaona anaviona vitu au anaona mambo, anaweza kuelezea. Hapajua mahali unapokaa ndipo pana kiti cha enzi cha shetani. Unajiuliza hicho kiti cha enzi cha shetani kimetoka wapi? Wewe unajua tu ni kiwanja nimenunua, nikajenga nyumba, lakini nyumba yenyewe hapalaliki ndani. Nyumba yenyewe haikaliki. Tangu tuingie kwenye hii nyumba magonjwa yakaanza. Tangu tuingie kwenye hii nyumba balaa zikaanza. Lakini mtu akifunuliwa, akionyeshwa, anaona pale kwenye chumba chako pana nini, kwenye korido pale pana nini, kwa nini pale kwenye sebleni sehemu fulani pako hivi na hivi na hivi. Unaweza kujiuliza ila kweli wewe hujui. Lakini kitu unaonyeshwa cha rohoni. Unaweza ukafunuliwa kuonyeshwa eneo jinsi lilivyo. Wengine wanaliona hivi, wewe unaliona vingine. Unajua eneo hili lina shida gani, au eneo hili lina madini gani. Unaweza kuonyeshwa hata madini yaliyo ndani ya hilo eneo. Unaweza kuonyeshwa ardhi hiyo, ukilima kitu gani unaweza ukapata. Unaweza ukafunuliwa vitu mbalimbali ndani ya hiyo ardhi au ndani ya huo mtaa au ndani ya hiyo wilaya au ndani ya huo mkoa. Hayo ndio yanaitwa mafunuo, kuviona vitu ambavyo wengine hawavioni, lakini kwa neema ya Mungu, maana yake upendeleo. Lakini tofauti ya maono, maono naye ni mtu anakuwa anatafakari, anatafakari naye anakuwa anaona vitu ambavyo wengine hawavioni. Ni kana kwamba anafanya na kufunuliwa, lakini kufunuliwa ni unaonyesha kwa ufumbuzi. Huyu wa maono anaona jambo lakini hana ufumbuzi. Anaona kuna jambo fulani kabla halijatokea anakwambia nimeonyeshwa. Unamuuliza ulikuwa umelala? Hapana, nilikuwa nimekaa, lakini nikaona mtu fulani anakuja. Na kweli baada ya muda huyo mtu anatokea. Aidha siku hiyo hiyo ama siku kadhaa mbele, anakuwa ameonyeshwa kwenye maono. Kwa hiyo maono nayo hayahitaji ulale ili uone maono. Tofauti na ndoto. Watu wengi wanatofautisha ndoto na maono. Ndoto inakuhitaji ulale ili uote ndoto. Maana yake mwili wako unakuwa umelala, lakini roho yako inachukuliwa na roho nyingine. Aidha uone vitu vitakavyotokea ama vilivyopo ama vilivyopita. Na mafunuo ni vile vile, na ndoto ni vile vile, na maono ni vile vile. Hivi vyote unaweza ukaonyeshwa mambo yajayo, yaliyopo ama yaliyopita. Ufunuo tofauti yake unaonyeshwa kwa ufumbuzi, unapata utatuzi wa hilo jambo. Maono na ndoto unaonyeshwa mambo. Maono unakuwa kwenye uwepo, unakuwa kwenye presence of God. Maono unakuwa kwenye utulivu wa kimungu. Unakuwa mahali umekaa umetulia, baada ya kusoma unaanza kutafakari. Hivi hapa Roho Mtakatifu alikuwa anamaanisha nini? Naomba unielekeze hichi. Hivi huyu mwandishi aliyeandika hichi kitabu, aliyeandika haya, Yohana alikuwa anamaanisha nini? Daktari Luka alikuwa anamaanisha nini alichosema hivi? Alivyoongeza alikuwa anamaanisha nini? Na huyu Paulo alivyosema haya alikuwa anamaanisha nini? Sasa kwenye ule utulivu ndio unaanza kuona vitu. Haya ndio yanaitwa maono. Wengine wanamuona amevaa nguo, mama fulani anapita, lakini ukiangalia unaweza kuona mbona hajavaa nguo? Amen, amen. Maana yake kuna vitu unaonyeshwa zaidi ya vile wengine wanavyoviona. Lakini unaweza usione ufumbuzi kwa sababu umeona, maana yake unatakiwa uingie sasa kwenye maombi. Muulize Roho Mtakatifu, nimeona hichi, umenionyesha hichi, nifanye nini? Na ndoto ni hivyo hivyo. Tatizo letu tukiota ndoto tunaanza jamani, nimeota hichi. Unaweza tu kuhadithia. Muulize aliyekuletea ndoto, roho wa ndoto. Mwambie umenionyesha haya, unataka nifanye nini? Umenionyesha msiba, umenionyesha mauti, umenionyesha ugonjwa. Unamwota mtu fulani mgonjwa, hali yake mbaya haieleweki, hawezi hata kusimama, lakini ukiamka huyo mtu si mgonjwa. Maana yake anakuonyesha huyu mtu kuna ugonjwa unamfuata, huyu mtu kuna dhiki inamfuata, kuna taabu inamfuata, kuna uharibifu unamfuata. Umeshatumwa, upo. Kwa hiyo lazima uongee sasa na roho wa maono, yule aliyekuonyesha, ama roho wa ndoto, yule aliyekuletea hiyo ndoto, uanze kumwambia mbona nimeota huyu mgonjwa? Mbona nimeota huyu yuko kwenye critical condition, yuko kwenye hali ya kufa, yuko kwenye hali hii. Maana yake yule roho wa ndoto sasa ataanza kukuonyesha. Aidha akuonyeshe source, origin ya lile tatizo. Anaweza kuonyesha huu ugonjwa unatokana na nini. Je, ni ugonjwa wa kutengeneza ama amelogwa somewhere na mtu fulani? Anakuonyesha hata aliyemloga. Unaweza kushangaa unamwona fulani ndio anapiga madunguli yake, Anafanya uchawi wake. Unaweza kugundua kumbe anayeleta kansa, anayeleta kisukari cha kulisi, anayeleta TB ni huyu. Huyu ndo ana kiwanda cha TB. Ndio maana ndoto ukiota usiishie tu kusema nimeota hichi. Anza kumwomba huyo roho wa ndoto. Na kuonyesha Jumapili, nitafundisha Jumapili. Unaomba yule roho wa ndoto anakufunulia, anakuonyesha hili tatizo limeingilia hapa, ama huyu ndio ameleta hili tatizo. Wewe unaona tu umemuota mtu mgonjwa, umemuota mtu mdhaifu, umemuota mtu ana shida fulani, umeota mauti. Wewe usiseme sasa nimeota msiba. Muulize yule aliyekuletea usiku huo huo. Inakuwaje? Yeye sasa ndio atakuletea. Kila utakachomuuliza ataleta majibu yake vile vile. Amen, amen. Amen. Ndoto anaweza akaleta kwenye mafumbo, akakufumba usielewe. Vivyo hivyo maono unaweza ukaletewa kwenye fumbo usielewe. Unashangaa unaonyeshwa vitu afu uelewi. Hii maana yake nini? Mbona nimeona hivi au mbona nimeonyeshwa hivi? Amen, amen. Kile sasa ulichoonyeshwa muulize kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa ndoto umenionyesha hichi, Roho wa maono umenionyesha hichi, sijaelewa nini maana yake, sijatambua nifanye nini, kwamba nimeona kweli ajali na mimi nilikuwepo kwenye hiyo ajali, hii ajali inahusiana na nini, nifanyeje? Sio useme tu nimeota ajali sasa sisafiri, sipandi basi. Ajali inaweza ikawa hata ya nyumba kukubomokea. Unaweza ukawa umeota umepanda basi imepata ajali, lakini sio basi. Unaweza ukawa unaota huko kwenye gari, unaendesha gari, unaenda mahali gari ikapinduka. Maana yake hiyo njia unayoiendea si njema. Haina maana kwamba ni njia ya safari unayoenda. Inaweza ikawa unaonyeshwa hicho, lakini inamaanisha kwenye hicho unachokifanya, hicho unachoenenda si sahihi. Kuna watu wanaweza kawa ameota ajali, lakini anajua kwamba ni ajali ya gari, asema acha nikae nyumbani nisisafiri. Ajali inaweza ikawa ya kuangukiwa na nyumba, ajali inaweza ikawa ya shoti ya umeme, ya moto, ajali ziko za aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima uulize hii ajali inakueje sasa. Sasa kuna watu wengine wamefunuliwa vitu kadha wa kadha, lakini hawajaelewa bado. Maana leo nataka niseme na wewe kwa habari ya mafunuo. Hebu soma kitabu cha Samueli. Ukinielewa vizuri hapa mwanzo, utaona yatakayotokea dakika chache tu kuanzia sasa. Dakika chache sana kuanzia sasa, utaona Mungu atakachokifanya. Hivi ninavyoongea na wewe, Roho yuko mahali hapa ili kutuhudumia. Kila mmoja sawa sawa na Roho alivyomkusudia. Kuna vitu ukisema unataka kuwa mtu wa rohoni, kuna vitu lazima uvijue. Hivyo vitu ni vya msingi na vya thamani sana. Na wengi ndio wamezuiliwa hapo, wana kitu ndani, ila sasa kile kitu kitatokaje? Anasema tuzuie. Wengi wenye huduma kubwa wanazuiliwa wasipate mafunuo. Ukiona mtu hawezi kuona mafunuo, hawezi kuota ndoto, hawezi kuona maono, lakini mwanzoni alikuwa anafanya vizuri, maana yake huyo mtu ana huduma ndani yake ila anazuiliwa, au ana nguvu fulani ndani yake ambayo ikiachiliwa, hiyo nguvu inaweza ikamwezesha kwenye mambo yake ya biashara, kwenye mambo yake ya kazi, kwenye mambo yake ya ndoa, kwenye maeneo mbalimbali. Saidieni. Huyo mwingine mkimbizeni yule kule, akimbia yule kule atoroka. Yeye mnapambana mmoja kati mwingine anatoroka kule. Nimekwambia Roho Mtakatifu yuko hapa anatuhudumia. Mzee akitaka kukimbia mwambie akupe taarifa. Mwambie jirani yako ukitaka kukimbia nipe taarifa ili nijiandae. Unajua akikimbia kwa ghafla anaweza akakushtua ukawa una pressure ukazimia. Ukizimia watu hapa hatujui kama umezimia kwa sababu una pressure. Tunajua tu ni pepo. Kwa hiyo tutaanza kukemelea kumbe sio pepo. Unaona sasa? Lakini pia unaweza ukakimbia Alafu ukajisifu una mbio sana, kumbe ulituvizia, si hatujajiandaa, mwenzetu ulikuwa umejiandaa. Kwa hiyo ni heri akwambie ili wewe ujiandae, akianza riadha na wewe unamuonyesha twende. Na utimize andiko. Akitaka kwenda maili 5 mwambie nenda naye maili 10. Ukimfikia mwambie tuendelee. Unamwambia tuendelee. Anashangaa huyu vipi? Unamwambia tuendelee. Ulikuwa unataka kukimbia ngapi? Anamwambia nataka nikimbia hadi nyumbani. Nyumbani kwako wapi? Pale Uzunguni. Mwambie twende mpaka Ulyankulu au Ilolangulu. Alafu uone atakwambia sasa, basi bwana mimi narudi. Sasa tunataarifiana. Amen, amen. Unakimbia naye tu mpaka kule, alafu unamwambia tuendelee. Miaka hiyo nilikuwa nasoma shule moja ya jeshi inaitwa Umoja kule Dar es Salaam, shule ya jeshi ya msingi. Ilikuwa siku ya MP kamanda mmoja hivi akiwa analinda. Ukiwa umechelewa ama umefanya kosa afu ukamuona ukakimbia, yeye akukamati. Anakukimbiza akikufikia anakuambia tuendelee. Sasa tutakimbia. Yaani mpaka yeye achoke. Akifika akwambia tubadilishe zoezi. Unamwangalia kwanza, anaanza kupiga push up. Twende chini, twende chini. Yaani yuko busy, anaanza kupiga push up. Anapiga akiona hizo zinania kwamba tuke kichula chula. Na yeye anaruka, sio kwamba yeye aruki, wewe usio ndio yuko kazini. Mnaweza mkafanya hata masaa mawili. Akwambia safi kabisa. Unanunua maji, anakununulia kabisa maji. Sasa mpaka uweze. Yaani ukienda naye sawa, akimaliza anakuacha. Na anakununulia maji. Ila sasa mpaka uende naye sawa. Unaenda na depo ya jeshi, ukifika tu unapewa na cheo. Kwa hiyo akitaka kukimbia mwambie twende hata maili 10. Tusiishie hapo maili 5, twende mpaka kule Manoleo, twende mpaka kule Magili. Tulia, Roho Mtakatifu yuko hapa ili kutuhudumia. Yote katika yote, Roho Mtakatifu yuko ili atuhudumie na atatuhudumia vizuri sana. Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3. Nimekwambia Roho wa mafunuo akianza kufanya kazi atakufunulia vitu. Mtu anayefanya kazi anaona kwa nini apati promotion? Kwa nini ainuliwi kazini? Ukipata roho ya mafunuo utajua nani aliye kizuizi ofisini kwako anayezuia usipate promotion. Unajiuliza unafanya kazi huu ni mwaka wa 18 sasa, lakini hauna maendeleo yoyote kwenye kazi yako, kwenye kilimo chako, kwenye ufugaji wako, kwenye biashara yako. Maana yake kuna kitu kilichozuia. Ukifunuliwa utaonyeshwa kipi kinachozuia usiwe na maendeleo. Siku ya Ijumaa tulijifunza kwenye mkesha, somo lilikuwa linaitwa amelogwa kwa namna yake. Nikagundua ni wengi kweli wamelogwa, ila kwa namna yake. Kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa jinsi yake, ila amelogwa. Nikaongea na mtu mmoja, daktari mmoja, wiki hii iliyoisha. Nilikuwa namuuliza maswali fulani fulani, daktari wa magonjwa ya akili. Nikamuuliza, hivi wagonjwa wa akili mnamjuaje huyu ni mgonjwa wa akili na mnawasaidieje? Kama tuseme Milembe, mnaweka kwenye mnawakategori vipi? Akaniambia, mchungaji, kuna aina zaidi ya 30 ya vichaa. Nikamwambia kuna aina zaidi ya 30 ya vichaa. Akaniambia yeye, sio idadi ya vichaa, aina ya ukichaa. Mwingine kichaa chake, yani akiwa na hela anaweuka. Yaani anakuwa ni mtu wa kutumia tumia vibaya. Unaona iseme ni matumizi mabaya, sio matumizi, ni aina ya kichaa. Wale watu wa akili wanajua hichi ni aina fulani ya kichaa. Akiwa ana hela ana mipango fulani mizuri, akishika hiyo hela, hiyo mipango haipo. Ni aina fulani ya kichaa. Kwa hiyo kuna aina pia ya vichaa mbalimbali na kuna aina ya kulogwa mbalimbali. Yesu akasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani kulogwa kwa namna hii, huyu jinsi alivyologwa hivi, ili kumlogoa inahitaji kufunga na kuomba. Lakini mafunuo haya yatakuonyesha umelogwa pia kwa namna gani.
Yatakusaidia kujua unaweza ukalogwa ukapandikiziwa aina fulani ya ukichaa kwa kuwa na tabia fulani fulani tu, watu wakawa wanakushangaa. Kwa hiyo ukifunuliwa ndio utajitambua hata wewe, kumbe aisee, nimeshikiliwa wapi? Ukajua chemichemi ya tatizo lako ni wapi. Ndio maana shetani hataki unielewe leo, lakini ukinielewa utajijua kama ni wewe mojawapo aina ya kichaa unacho, ama umelogwa kwa namna gani na namna gani unaweza kujilogoa ama kulogolewa. Amen, amen. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza sura ya 3, nianzie mstari wa kwanza. Imeandikwa, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Samueli anamtumikia Bwana, lakini ni chini ya baba yake wa kiroho anaitwa Eli. Eli ndio askofu, Eli ndio kuhani. Manake kumbe unavyomtumikia Bwana lazima uwe na baba. Ehe, anasema na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Neno la Bwana lilikuwa adimu. Sio kwamba hakukuwa na bombo, sio kwamba hakukuwa na Biblia, lilikuwepo, ila mafunuo hayakuwepo. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kumbe neno la Bwana ni mafunuo. Neno la Bwana sio tu kusoma, ni mtu unafunuliwa. Unaweza ukalisoma usielewe kitu, lakini kwenye neno hili hili Bwana akakufunulia, au unamhudumia mtu au unamuombea mtu au kuna mtu unamsaidia, Bwana anakufunulia, neno linakuja. Ndio unasikia neno la Bwana likanijia kusema. Ile neno la Bwana likamjia kusema, sio tu lilikuwa linawajia kina Yeremia. Hata leo unaweza ukajikuta labda unaomba, ndani yako unasukuma utamke neno fulani, yaani lile sasa ndio neno la Bwana limekujia. Sasa wengi ndani yake anaweza akawa anasikia hivyo, sema jambo fulani, akisema sasa mimi sijapanga kuombea hicho, mfungo wangu mimi niombee biashara. Kumbe issue sio biashara, kile unacholetewa useme ndio kitaleta ufumbuzi kwenye hiyo biashara. Sasa wengi neno la Bwana linawajia hawawezi kusema. Aidha uko kwenye maombi ama unaongea na mtu, ndani yako unasikia kwamba mwambie hivi. Ndio inaitwa mafunuo zaidi. Hujawahi kukaa unaongea na mtu, hujataja andiko, lakini anaanza unaongea mpaka anaanza kujiuliza, hivi ameajuaje maisha yangu? Hivi mbona anaongea kitu ambacho mimi nilikuwa nashindwa kumwambia? Maana yake umefunuliwa. Sasa kipindi hicho watumishi wa Mungu wote hawakuwa na mafunuo, hayakuwepo mafunuo ya zaidi ya yapo. Ndio maana unashangaa unaenda kanisa hili, unaenda kwa nabii huyu, unaenda kwa mtume huyu, unaenda kwa huyu, kwa shemasi huyu, hamna kitu. Lakini kumbe kuna mahali Mungu ndo ameacha mafunuo yake yalipo. Kwa hiyo ukienda kwa huyo mtu unashangaa anaongea maisha yako, anaongea vitu alivyojiuliza ameyajueje? Anaongea vitu anasema huyu mbona anaongea vitu ambavyo vya kijijini kwetu kabisa. Anaongea vitu kwenye chimbuko letu. Maana yake ana neno la mafunuo. Sema ana neno la mafunuo. Sasa jambo hili ni muhimu sana kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, tega antena zako vizuri pale ulipo ili nikusaidie. Kwa watumishi wa Mungu ni jambo muhimu sana. Mtumishi wa Mungu wa level yoyote, iwe ni mtumishi wa Mungu unahubiri, iwe ni nabii, iwe ni mtume, iwe ni baba paroko, iwe ni shemasi, iwe ni padiri, iwe ni nabii, iwe ni mchungaji, iwe ni mwalimu, iwe ni mwinjilisti. Neno la Mungu likiwa, ukiwa na mafunuo ya neno la Mungu, maana yake unaweza ukaleta ufumbuzi kwenye maisha ya watu. Hata wewe potential, hata wewe mtreni, hata wewe mwalimu wa kwaya, hata wewe mwalimu wa eneo fulani, maana yake lile neno likiwa ukiwa na neno la mafunuo utaleta ufumbuzi kwenye taasisi uliopo. Mkurugenzi unaweza ukaa kwenye ukurugenzi wako, taasisi inapita kwenye changamoto fulani, elimu inaweza isiwasaidie. Huko kwa waganga mnapoenda unaweza usiwasaidie. Experience ulionayo kazini inaweza isikusaidie. Vyote huwa vinagoma. Unatakiwa ulete ufumbuzi kama DC mkuu wa wilaya, kama RC mkuu wa mkoa, kama RPC mkuu wa polisi, kama mkuu wa jeshi, unatakiwa ulete ufumbuzi mahali, lakini unashangaa ufumbuzi hamna. Kuna mahali elimu ya dunia inakoma.
Kuna mahali ukurugenzi wako haukusaidii, utumishi wako haukusaidii. Kinachokusaidia ni neno la mafunuo. Sema neno la mafunuo. Hata kama ni mheshimiwa rais, hata kama ni mheshimiwa waziri, hata kama ni mheshimiwa mbunge, hata kama ni mheshimiwa diwani, kuna namna ambavyo unaweza ukaenda ukakosa. Ndio maana zamani unaona viongozi wa serikali walikuwa wakikwama kabisa, wanaenda kwa watumishi wa Mungu ambao neno la Mungu linakaa kwao. Mfalme mmoja na vitu nisema rais akasema, inawezekanaje taifa hili lina njaa, alafu imefika kipindi watu wanakula mavi ya njiwa, tena kwa kuuziwa. Yaani unaenda kununua mavi ya njiwa, unaweka kwenye maji, unakoroga, unapata uji. Watu wana usiku, wewe umezoea uji wa mlezi, ulezi sijui manini hayo makopa, sijui manini. Walikuwa wanakula mavi ya njiwa, maana yake njiwa anahifadhiwa bandani asitoke, anyanye, asinye sehemu nyingine. Alafu yale mavi unayakomboleza unaenda kuuza kwenye kibaba. Na watu wananunua na koroga uji. Njiwa wakawa na wenyewe sasa hawanyi kwa sababu hawali. Wakaliwa njiwa wenyewe sababu wameshindwa kutusaidia, njiwa wakaliwa. Sasa umekula njiwa na mavi hamna. Ikafika sasa kipindi wanaanza kula watoto. Ukilala na mwenzio unagoma na nikilala huyu jamani, kweli mme wangu, ni kweli mke wangu anaweza akanila. Ana njaa huyu, simwamini. Watu walikuwa wanalala peke yao peke yao. Njaa mbaya. Usishangae mtu aliyesema adui yako muombee njaa, alikuwa na maana. Njaa haina bouncer. Njaa haina upako. Yesu mwenyewe aliwahi kusikia njaa akasema nasikia njaa. Akagoma kutembea. Njaa sio kitu, sio rafiki. Njaa sio rafiki. Ndio maana wakati wa kula kula. Usiweke pause. Kama una njaa usisubiri ukaribishwe mara mbili. Ukiona wenzio wananawa na wewe nawa. Wengine wanaweza wasikukaribishe. Eti nasema nasubiri wanikaribishe. Umeona kanawa basi, unasubiri wakaribishe. Mwenye macho haambiwi kula au ona. Hivi unadhani uliambiwa unione? Kwa sababu una macho umeniona tu, unajikuta umeniona. Sasa unaona wenzio wananawa tu, natumia hekima. Ni kweli nina njaa lakini nisubiri subiri kwanza wanikaribishe. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Inuka. Nenda kanawe. Au unaona mtu anakukaribisha ati karibu kula. Sini jamani. Unajua kama hujasikia no uko busy na story. Sikia haraka uende. Watu wakaanza kula watoto. Yule mfalme akasema sasa imefika pabaya. Tuna nabii alafu ana ufumbuzi. Anasema kesho huyo nabii popote alipo namkata kichwa. Kama kumla siweza kula watu, tuanze kumla yeye. Kashindwa kuleta ufumbuzi. Ungejiuliza hivi swali rahisi sana. Kwamba kwani mimi nabii ndio rahisi? Rahisi tunaleta ufumbuzi kwa watu? Hapana. Wewe mwenye neno la mafunuo ndio unaleta ufumbuzi kwa rais, na rais anapeleka wananchi. Maana yake rais na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu yuko juu. Ndio maana mtumishi wa Mungu anatakiwa alete ufumbuzi kwenye jamii. Rais akasema nala kichwa cha jamaa. Machinja. Yule nabii kwa kuja kwenda kuambiwa akasema ni hivyo. Akaona yule jamaa hajawahi kutaniaga. Akisema unakatwa kichwa, unakatwa kichwa kweli. Akasema sikilizeni, kesho. Sio apate muda wa kupanga mabegi yake. Kesho majira kama haya, unga utauzwa kwa kiasi fulani. Bei aliyotaja haijawahi kuwepo. Waziri wa chakula akacheka kwa sasa unaona manabii wa siku hizi hao. Waoga kweli kweli. Hata angesema miezi 4 ijayo au 5 kwamba Mungu angeleta mvua, tungelima, tukapanda, tukapalilia mazao yale ya muda mfupi, tungevuna. Yeye anasema kesho. Hata kama mvua ingenyesha sasa hivi, tungelima sasa hivi, tungepanda sasa hivi. Haiwezekani kuota sasa hivi na kuvunwa sasa hivi. Sasa yule waziri alipocheka naye akaongea kwenye press media. Kwa waandishi wa habari, kama nabii aliongea kwa waandishi wa habari, akasema jamani huyo msimsikilize. Hey, jamaa akaona huyo anataka kulibatilisha neno langu, atamvunja moyo mfalme. Mfalme atakuja kunikata kabla ya kesho. Akasema sikilizeni, huyo waziri ataona, lakini kula hata kula. Ila uhakika chakula kesho kipo. Nisikilizeni mimi. Yule Yule waziri akazidi. Sasa rais anachanganyikiwa, asikilize la waziri au la nabii? Akasema ngoja nivumilie. Kweli kesho imefika, chakula kikapatikana. Maana yake ana neno la mafunuo. Ifike kipindi viongozi wa serikali wajue mafunuo yanapatikana wapi, ufumbuzi unapatikana wapi. Amen, amen. Ifike kipindi na wewe ujue kabisa neno la Bwana linatakiwa likae kwako. Ukisoma kwenye Biblia watu walikuwa wanasema I say, rais mwingine alipita kwenye shida akajiuliza, jamani, tufanyeje? Tunamuulizaje Bwana? Akasema yupo Elisha aliyekuwa anamnawisha mikono Eliya, neno la Bwana linakaa kwake. Kumbe unatakiwa neno la Bwana likae kwako. Sema neno la Bwana likae kwangu. Sema tena neno la Bwana likae kwangu. Maana yake neno la Bwana likikaa kwako ndio mafunuo yale yanaita mafunuo dhahiri. Kwamba Mungu anakuletea ufumbuzi. Ona sasa aliongea anasema hapakuwa na mafunuo dhahiri. Mstari wa pili. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Eli alikuwa na presha ya macho, ugonjwa aliokuwa nao ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia, alikuwa na presha ya macho yakapofusha macho akawa haoni. Na pia kilichomuua ni presha, ule mshtuko, akaanguka akafa, akavunjika shingo akafa. Mstari wa tatu, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na nini? Kama Biblia kwako pigia mstari hapo kaneno, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Alafu muulize mwenzio, una taa ya Mungu wewe? Atakwambia hata umeme wa Lea hujafika kwetu. Hatuzungumzii umeme wa Lea wala wa TANESCO wala umeme wa Eliet. Sawa eh? Sasa anasema taa ya Mungu. Neno taa ya Mungu ni ile neema ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yake, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yake, ni kile kipawa ambacho kinamfunulia mambo kadha wa kadha. Ni kweli mwilini haoni, lakini rohoni anaona, ana taa ya Mungu. Unamkuta kipofu anakuelezea vitu, unauliza kaonaje? Maana yake ni kipofu mwilini, lakini rohoni sio kipofu. Sasa ule mwingine wewe mwilini unaona, lakini rohoni kipofu. Ni shida. Wewe unaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Yule anamuita muombaji kipofu. Aliyeandikwa pale sio ombaomba. Kuna tofauti ya ombaomba na muombaji. Muombaji ni mwana maombi. Bartimayo alikuwa muombaji kipofu, mpiga majeshi kipofu. Nakataa kwa jina la Yesu. Yaani unakuwa muombaji kipofu, huoni unachokiomba. Sasa hata ukijibiwa utaonaje? Unaweza kujikuta muda mwingine unaomba ulichonacho. Naomba Mungu nipe mic, yako umeshika mic yako. Naomba Mungu nipe hicho wakati unacho. Ni muombaji kipofu. Sasa hapa taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, ndani yake yuko vizuri. Maana yake yule shetani anaweza kawa anapambana na wewe, anashindana na wewe ili aizime taa ya Mungu ndani yako. Akifanikiwa kuizima hiyo, hakuna mafunuo. Wewe taa ya Mungu inawaka. Maanake unajua taa imezima, mafuta yameisha, koroboi limezima, upepo umepita umepuliza, kamezimika kakoroboi kako. Muombe Roho Mtakatifu taa ya Mungu iwake ndani yako. Amen, amen. Na ikiwaka kuna vitu utaona. Na ikiwaka kuna mambo utafunuliwa. Na ukiwaka utakuwa na neno la mafunuo. Ukiona huna neno la mafunuo, taa imezima. Taa imezima. Anasema na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Samueli kaenda kulala hekaluni, mahali ambapo pana sanduku. Kalala. Baba yake Eli yuko ametulia. Mstari wa 4. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Samueli kalala, Eli naye yuko chumbani kwake. Samueli anasikia Bwana anamuita. Samueli akasema baba, mimi hapa. Akaamka akatoka kule hekaluni.
Huyo akaenda mpaka chumbani kwa babake akagonga. Akamwambia, baba, mimi hapa kwa maana uliniita. Eli anajiita, nimekuita saa ngapi? Kumbe hajaitwa na yeye, kaitwa na Mungu Baba. Maana yake ana wito, maagizo ataka apewe, hajui. Taa imezima. Ehe. Akasema, sikukuita. Eli ajibu, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Yaani asikia kalala, asikia jina lake, ni Bwana analijua jina lake. Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Yaani anaitwa, angalia kwanza utii alionao. Kaitwa mara ya kwanza kaenda, anasema sijaitwa. Kaitwa mara ya pili kaenda, ambaye hajaitwa. Ungekuwa ungeenda tena, bwana huyu mzee huyu sasa anaanza kuzeeka vibaya. Angeitwa ungeanza kunyamaza, kama una redio ungefungua sauti ya redio. Sitaki tena nimsikie ananisumbua. Uzee wake unamjia vibaya. Ndio hivyo watu wengi wanasemaga, tatizo mama uzee wake unamjia vibaya. Na wewe usichana wako umekujiaje? Wewe unamwambia tu mwenzio uzee wake umemjia vibaya. Wewe je? Wewe umekujiaje? Ehe. Mstari wa 7. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Yaani yuko na baba wa kiroho mzuri. Analala hekaluni lakini hamjui Bwana. Muulize mwenzio, unamjua Bwana wewe? Kumbe kuja hekaluni, unaweza ukawa uko hekaluni, uko nyumbani mwa Bwana na unakaa na mtumishi wa Mungu mzuri, lakini humjui Bwana. Shida hiyo nyingine. Imetokea kesi nyingine hapa. Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Maana yake bado neno la Bwana hana mafunuo. Kwa sababu ya kukosa mafunuo hamjui Bwana. Ila angekuwa na mafunuo angemjua Bwana. Umeona umuhimu wa kuwa na mafunuo? Kwa kukosa mafunuo hajamjua Bwana. Ehe. Mstari wa 8. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu. Naye akaondoka akamwendea Eli. Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Mpaka alipoitwa mara ya tatu, kuhani ndo akatambua. Akasema huyu ana wito, Bwana anataka kusema naye. Kwa sababu ana neno la mafunuo. Angalia alichomshauri. Angalia alichomshauri. Mstari wa 9. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana. Akikuita, nani huyo akiniita? Hivi unaweza kaitika mtu usiyemjua. Baba yako anakuambia akikuita, wewe sema tu nena Bwana. Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kapewa maelekezo, ukisikia wito mwambie nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari ya nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Nimesoma mpaka mstari wa 14. Unaona alivyosema vile Eli asijue neno la mafunuo linakuja kwa ajili yake. Aliposema nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Ndio Bwana akaendelea akasema, sikiliza, nitatenda jambo mpaka kila atakayesikia masikio yake atawasha. Yaani umekaa unasikiliza habari, unasikia sikio linawasha. Kwa hiyo habari iliyo mbaya mpaka sikio linawasha.
Kwa nini? Anaihukumu nyumba ya kuhani. Kumbe hata nyumba ya kuhani inaweza ikahukumiwa. Eli alikuwa na watoto, wale watoto wakawa wanafanya uzinzi. Eli anajua watoto wake wazinzi, ananyamaza. Anawasema watoto wa wengine. Anawaonya watoto wengine, akasema ngoja. Si anauona, ndio maana nakwambia anauona uovu, lakini ananyamaza, anautetea. Nitatenda jambo, kila atakayesikia atajiuliza, huyu kweli kaokoka? Aliokoka anaweza akapigwa namna hii. Huyu kweli ni mtendakazi, mtendakazi anaweza akapigwa namna hii. Huyu kweli ni mchungaji, mchungaji familia yake inaweza ikatendwa hivi. Kwa sababu aliuona uovu wa wanawe akanyamaza. Sasa Eli kesha sema na Mungu mara kadhaa akanyamaza. Ndio Mungu anamtokea sasa mwanaye, anaanza kumpa mafunuo. Anaanza kumuonyesha. Samueli alikuwa hata hajui. Anaonyeshwa hukumu itakayompata baba yake wa kiroho. Kafunuliwa hapa, baba asijue. Yakatokea hayo. Umeona uzuri wa mafunuo? Maana yake amefunuliwa, ameelezewa kila kitu. Kwa hiyo anajua anasubiri wakati ufike. Tayari ana neno la mafunuo. Maana yake pia alikuwa na uwezo wa wale watu waambie, jamani, gailini, tubuni. Tubu kwa ajili ya uovu, Eli tubu kwa ajili ya uovu utaadhibiwa. Lakini Eli kwa sababu tayari Mungu alishasema naye mara kadhaa, wala hakutaka kuwaonya wanaye. Mbaya sana ukifunuliwa juu ya wanao, ukionyeshwa maovu ya watoto wako alafu ukayakumbatia. Adhabu itakayokuja kila mtu atashangaa. Wazazi wengi tupo hivyo. Akifanya mtoto wa mwenzio ndio unaona kosa, akifanya mwanao unaona sio kosa. Atakaye kuhukumu sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Hapa Samueli anaambiwa adhabu itakayopata familia ya mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Umeona hayo ni mafunuo, lakini angalia kwenye kitabu cha Tito. Angalia kitabu cha Tito. Tito sura ya 2 na mstari wake wa 13. Tito 2:13. Imeandikwa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Maana yake Tito anasema tunatazamia, tunatarajia tuje tufunuliwe habari za Yesu Kristo. Kumbe mafunuo unaweza ukafunuliwa habari hata za Mungu unayemtumikia. Ndio unaweza ukawa mahali unashangaa unaabudu, lakini mbona unaota ndoto za ajabu ajabu? Naambia Mungu nifunulie hapa mahali nilipo ni sawa? Nifunulie, usikae tu kusema kwa sababu umesikia yule ni mchawi, yule mtumishi wa Mungu anatumia nguvu za giza. Na wewe unasema yule mtumishi wa Mungu anatumia nguvu za giza. Umefunuliwa? Hata kuhukumu sio kama hukumu mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, watu wamesema hivyo kwa ubaya wao, kwa chuki zao. Shetani anaweza akavumisha jambo likavuma kuliko unavyofikiria, lakini sio na ukweli ndani yake. Sasa ukiingia kwenye ule upepo, unaingia kwenye laana kabisa. Amen, amen. Usikae kufungua tu kinywa umwambie Mungu nifunulie juu ya huyu, akufunulie akuonyeshe. Usiseme kwa sababu watu wamesema. Wakorinto wa pili sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12, nasoma mstari wa kwanza. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Anasema sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Unaona, anataka Paulo maono na mafunuo ni vitu vinaendana. Amen, amen. Manake Paulo anajua kupitia maono atajua mambo mengi. Paulo ndio mtumishi wa Mungu naye aliyeonyeshwa maono mengi na mafunuo mengi. Ndio maana akaandika mambo mengi ambayo ukiyasoma kichwa kinaweza kikawasha. Angalia Wakorinto hiyo wa pili sura ya 12 mstari wa 7. Imeandikwa, Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Anasema kwa sababu ana wingi wa mafunuo. Paulo alikuwa amejaa mafunuo ya Mungu. Ukikutana naye pia anakupa mafunuo ya Mungu, neno la Mungu linakaa ndani yake. Sasa kwa sababu hiyo Mungu akaona huyu atajisifu sana kwa sababu ana wingi wa mafunuo. Ili asijisifu akiwa mwiba pa mjumbe wa shetani ampige. Sema Bwana Yesu, ninaomba nipe neema ya kujaa Roho wako wa mafunuo atembee pamoja na mimi, akae pamoja na mimi, aishi pamoja na mimi. Neno la mafunuo liwe ndani yangu katika jina la Yesu. Hebu angalia Isaya 13 mstari wa kwanza. Isaya 13 mstari wa kwanza. Imeandikwa, ufunuo juu ya Babeli, maono aliyoyaona Isaya mwana wa Amosi. Anasema ufunuo juu ya Babeli, manake anaonyeshwa Babeli ilivyo. Amepewa neno juu ya Babeli. Kumbe Mungu anaweza kupa neno juu ya kabila fulani, juu ya ukoo fulani, juu ya familia fulani, juu ya taifa fulani. Anasema ufunuo juu ya Babeli. Maana yake ana neno la Babeli litakaloleta ufumbuzi ama litakaloleta kuangamiza. Amen, amen. Angalia Isaya hiyo hiyo sura ya 15. Pale tumeona ufunuo juu ya Babeli. Isaya 15:1 anasema ufunuo juu ya Moabu. Maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Yaani kapewa neno la mafunuo juu ya Moabu, mji unaitwa Ari na unaitwa Kiri. Ni miji miwili. Anasema umeharibiwa na kuangamizwa. Umeharibiwa usiku mmoja. Yaani maangamizo ya huo mji kwenye hilo taifa unakuja usiku. Maangamizo yanakuja usiku. Uharibifu umetumwa usiku. Kwa hiyo kapewa mafunuo, anaonyeshwa. Sio kwamba tayari ameshatokea. Anaonyeshwa, ana mafunuo yajayo kwamba katika usiku mmoja Ari wa Moabu utaangamizwa. Katika usiku mmoja Kiri wa Moabu utaangamizwa. Anaona mafunuo. Angalia Isaya 17. Isaya sura ya 17 mstari wake wa kwanza. Ufunuo juu ya Dameski. Tazama, Dameski umeondolewa usiwe mji. Ameonyesha mafunuo Dameski usiwe mji. Nao utakuwa chungu ya magofu. Maana yake utapigwa, utateketea, utakuwa chungu ya magofu. Maana yake maboma yatakuwa ni maboma tupu, miji yote itaangamia. Angalia Isaya 19 mstari wa kwanza. Ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Anaonyeshwa, anapewa mafunuo ya Misri, anasema na neno la mafunuo kwamba Bwana amefika Misri. Aliyofika Misri, anasema moyo wa Misri unatetemeka, sanamu zinatikisika na moyo unatikisika. Anaonyeshwa miungu itakavyokuwa. Kumbe Mungu akiingia kwenye mji wako, zile sanamu na miungu yao inaanza kuhangaika. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Unaona mafunuo aliyoonyeshwa kwa habari ya mji wa Misri. Anasema Mungu amefika. Sema Mungu amefika kwenye mji wangu. Sema tena Mungu amefika kwenye mji wangu. Maana yake akifika ile miungu iliyo kwenye huo ukoo, kwenye hilo kabila, inaanza kuharibika. Inaanza kufanyaje? Kwa sababu Mungu amefika.
Mahali ambapo Mungu amefika, miungu mingine haiwezi kutenda kazi. Miungu mingine haiwezi kuishi. Inaanza kuhangaika. Ndio maana akasema ombeni ufalme wangu uje. Ufalme ukija na mfalme yupo. Ndio maana unaposema unaokoka, maana yake unataka Mungu mbebe uende naye kwenu. Wao wanakasirika wanasema, sisi tuna miungu yetu. Mbona anatuletea miungu migeni? Sisi tuna vya kwetu, sisi tunajua tunavyoviabudu. Ukikuta ukoo au kabila linaabudu vitu fulani fulani, linaabudu miungu. Maana yake huyo mtu akiokoka, maana yake anamleta mfalme ndani. Zile sanamu lazima zipate shida. Anasema moyo wa Misri. Maana yake Misri ina moyo. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Angalia kitabu cha Nahumu. Nahumu. Nakuonyesha maandiko kadha wa kadha ili ujue nini maana ufunuo. Alafu utakapoomba roho mafunuo atakapokufunulia jambo usianze kushangaa, hivi ninavyoviona ni nini? Nitakuwa nimelogwa aina ya kichani? Ni uwezo wa kiungu wa kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Amen, amen. Ni uwezo wa kimungu wa kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Unaweza ukaona tayari tukio limetokea. Unaona hapo anasema ufunuo juu ya Misri. Mungu amefika. Anasema Mungu amefika, sio atafika, amefika. Wakati bado. Siku nyingine Isaya anasema kwa maana tumepewa mtoto mwanamume, lakini bado. Kipindi hicho ilikuwa bado. Yeye aliona mafunuo, alifunuliwa kwamba tutapewa mtoto huyu. Unaweza ukaona mwanao au nani amefunga ndoa. Unajiuliza kafunga ndoa gani? Maana yake anakuonyesha ndoa ipo. Sema ndoa ipo. Sema tena ndoa ipo. Kwenye familia yangu ndoa ipo. Sisitiza hapo, sema ndani ya familia yangu ndoa ipo. Kama mimi ndoa ipo. Sema hata kwangu ndoa ipo. Ukimwona asemi ujue huyo naye anazuiliwa asifunge ndoa. Yaani huyo mwenyewe tu anazuiliwa pia asifunge ndoa. Sio kwenye familia yake, yani yeye haruhusiwi kufunga ndoa. Maana unaweza kuonyesha ndoa njema. Lakini unajiuliza mbona hajafunga ndoa huyo mtu? Anakuonyesha ipo. Unaweza kuota unaona unafunuliwa jambo, unaona mtu ni mhubiri mmoja mkubwa. Sasa sasa yani nimefunuliwa fulani anahubiri kweli. Au nimejiona anahubiri, umefunuliwa ni wewe ni mhubiri. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, kupitia wewe familia yenu itapata ukombozi. Lakini unaweza kushangaa inakueje hivi? Yanakwaje haya? Mbona naona vitu vya ajabu? Sio vya ajabu. Wewe ni Masihi. Ndio kile mwenzio mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwambie tena wewe ni mtumishi wa Mungu. Mguse na bega mwambie lile utakaloonyeshwa ni wewe. Ukifunuliwa jambo unaonyeshwa ni kana kwamba tayari. Yaani tayari limetokea. Lakini unaonyeshwa ni jambo. Lakini pia ukiwa na mafunuo utakuwa na vita. Sababu shetani anajua huyu mtu akianza kuonaona, tena kuona kwa ufumbuzi. Yaani unaweza kuonyesha huyu hajafa. Wengine akiangalia anaona ni mtu, wewe ukiangalia unaona ni limbwa limewekwa kwenye jeneza. Sasa jamani, sio haya. Ona mhusika huyo hapo nyuma mlango. Amen, amen. Na wanajua, ndio maana vita ulionayo kwenye ukoo wenu na kushambulia, wanajua huyu akianza kupata mafunuo, misukule yote iliyofichwa kwenye ukoo wenu utaiona. Anasema asione huyu. Angalia vita yako hata ya kumtumikia Mungu. Angalia hata leo ibadani uliposikia tufundisha roho ya mafunuo umefikaje hapa? Mara unaenda huku unasema leo siendi. Mara mtu anakuambia twende kanisani, mtoto anakuambia mama jiandae twende kanisani, anakuambia haya najiandaa. Mtoto naye watu wengine nuksi, sio alizaliwa saa ngapi? Unajipajipa kazi, unajihangaisha ndani, mtoto anaangalia mama tunachelewa. Unasema wewe umetumwa eh? Ni kweli ametumwa na Roho Mtakatifu. Ni kweli ametumwa na Roho Mtakatifu akuhimize ili roho ya mafunuo ianze kutenda kazi ndani yako.
Yaani ulipambana hadi umefika hapa, ni ushuhuda. Yaani kufika kwako tu ni ushuhuda wa kutoa mbele za watu. Nini? Wanajua kabisa huyu akipata roho ya mafunuo tumekwisha. Hebu weka mkono kifuani. Kila mmoja weka mkono wa kulia kifuani. Muangalie jirani yako kama hajaweka mkumbushe, mwambie baba akasema hivi. Muongeleshe kwa kilugha cha kwao, labda alewe Kiswahili. Muongeleshe kwa hicho kilugha cha kwao, kama ni Kinyantuzu muongeleshe Kinyantuzu, kama ni Kiha muongeleshe Kiha, kama ni Kinyamwezi muongeleshe Kinyamwezi, kama ni Kitusi muongeleshe Kitusi, kama ni Kisukuma muongeleshe Kisukuma. Mwambie baba akasema weka mkono kifuani. Asipokuelewa chukua mkono lake la kulia limbandike kifuani, pam. Ehe, sema Roho Mtakatifu, leo ninaomba Roho wa mafunuo anifunulie mambo nione waziwazi. Roho wako wa mafunuo, Roho wako wa mafunuo atende kazi ndani yangu. Nahitaji kuyaona yaliyo kwenye kabila letu, yaliyo kwenye ukoo wetu, yaliyo kwenye familia yetu, yaliyo kwenye nyumba ninayokaa. Roho wa mafunuo nifunulie nione, nifunulie nione, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nahitaji Roho Mtakatifu na Roho wako wa mafunuo nifunulie leo. Weka mkono hivyo kifuani, mimi nitamke neno, nikuonyeshe nguvu ya mafunuo hapo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mtu huyu popote pale alipo, popote anaponitazama, popote anaponifuatilia, popote anaponisikiliza, na ameweka mkono wake wa kulia kifuani, ninaomba Roho wa mafunuo, Roho wa mafunuo, Roho wa mafunuo ajidhihirishe, ajifunue katika jina la Yesu. Aone waziwazi anayepanda magonjwa, aone waziwazi anayepanda ulemavu, aone waziwazi anayetengeneza ajali, aone waziwazi anayeleta mauti kwenye kabila lake, mauti kwenye familia yake, aone nguvu ya mafunuo, Roho wa mafunuo katika jina la Yesu. Leo, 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 leo afunuliwe, afunuliwe. Ninahesabu hadi tano, ninahesabu hadi tano. Hiyo nguvu ianze kuwa dhahiri, hiyo nguvu ianze kuwa dhahiri. Mashetani, majini, majoka, mizimu, malohani, nguvu ya uchawi ikuachie, ili mafunuo hayo ayapokee, ayapokee kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ikiwa ni kuhani wa familia yake, Mungu ulifanya awe kuhani, ulimkusudia yeye kupitia yeye familia yao iokolewe, kupitia yeye waliochukuliwa msukule kwenye familia warudishwe, lakini amezuiliwa asione, amezuiliwa asitumike. Hawataki akujue wewe. Neno la Mungu limefungwa ndani yake, neno la Mungu limezuiliwa ndani yake. Moja moja hiyo, kila nguvu inayokuzuia ianze kutoka, ianze kutoka, ianze kutoka. Iwe ni jini, Iwe ni joka, iwe ni mzimu. Mbili. Mbili hiyo. Mbili hiyo. Tatu. Toka. Achia aanze kuona. Achia aanze kuona. Tatu hiyo. Yes. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho wa mafunuo. Roho wa mafunuo. Roho wa mafunuo. Roho wa mafunuo. Afunuliwe. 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 Aone wapi alipokwama. Afunuliwe. Aone, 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 aone. Mtumishi wa Mungu huyo. Mtumishi wa Mungu huyo. Mtumishi wa Mungu huyo. Kuhani wa familia. Mwanafunzi anaweza akawa anasoma asijue anasoma awe nani. Lakini Roho Mtakatifu akikufunulia utajua wewe ni nani. Roho wa mafunuo akiingia ndani yako utajua wapi unafeli, wapi unakwama. Nani aliyeloga akili yako uwe hivyo ulivyo? Nani aliyeloga kumbukumbu zako uwe hivyo ulivyo? Iko roho wa mafunuo leo. Tatu hiyo. Tatu hiyo. Nne. Yes. Yes. Asante. Ufunuliwe uone waziwazi. Roho wa mafunuo anatenda kazi. Usitoe mkono wako kifuani pale ulipo. Nataka nikuonyeshe nguvu ya roho wa mafunuo alafu tuendelee. Ufunuliwe. Kuna mwingine, kuna hali unayoipitia hujitambui. Roho wa mafunuo akikufunulia utaelewa kila kitu. Ukifunuliwa utaelewa kila kitu. Yes. Yes. Roho wa mafunuo huyo. Kwa baba yoyote aliye hapa na anayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, anayetusikiliza popote pale alipo, inaachilia nguvu ya roho wa mafunuo. Kama ambavyo tulipoanza ibada niliweka wakfu kila mahali ulipo, pamewekwa wakfu na Mungu yuko hapo. Hapo kwenye kiti ulichokaa, hapo ofisini kwako ulipo, hapo dukani kwako ulipo, hapo barabarani, njiani, safarini, unayenitazama popote, pamewekwa wakfu kwa neno la Bwana. Yes. Nguvu ya Mungu iko hapo. Uwezo wa Mungu uko hapo. Mamlaka ya Mungu iko hapo. Umekaa kwenye dini uliokaa, kwenye dhehebu uliokaa vya kutosha. Umelaumu uongozi wa dini yako, wa dhehebu yako vya kutosha. Leo utafunuliwa upate ufumbuzi. Yes. Yes. Kuna watu ni watumishi wa Mungu lakini hawajijui ni watumishi wa Mungu. Nataka nikuonyeshe kwa nini vita unayoipitia, magumu unayoyapitia, taabu unayoipitia inatokana na nini. Ukifunuliwa ukaonyeshwa huduma ulionayo, utajua kwa nini wanapambana na wewe, kwa nini wanashindana na wewe.
Kila mmoja anayo vita, ni kweli, lakini vita zinatofautiana kwa sababu ya kalama, kwa sababu ya ukubwa wa huduma iliyo ndani yako. Ni kweli wote tunaweza tukawa wachungaji, lakini tunatofautiana. Ni kweli wote tunaweza tukawa walimu, lakini tunatofautiana. Ni kweli wote tunaweza tukawa wainjilisti, lakini tunatofautiana. Ni kweli wote tunaweza tukawa mitume, lakini tunatofautiana. Ni kweli wote ni manabii, lakini tunatofautiana. Tofauti ya huyu na yule, mafunuo yawe dhahiri. Kuna jambo Mungu atafanya sasa hivi. Nainua mkono wangu wa kulia juu, ninamsihi Roho wa mafunuo. Wewe ambaye umefungwa, umezuiliwa, usijitambue, Roho wa mafunuo yuko hapa. Yes. Wewe ni mtendakazi, ama wewe ni mshirika, ama wewe umekuja kututembelea ni mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu, Mungu atasema na wewe. Mungu wetu ni Mungu wa wageni pia. Eliya alikuwa mgeni wa Gileadi, lakini Mungu alimtumia nje ya Gileadi. Mungu alimuonyesha mafunuo nje ya Gileadi, akuonyeshe wewe leo. Yes. Yes. Iko nguvu mahali hapa. Eneo hili limewekwa wakfu katika Utatu Mtakatifu. Mungu anatuhudumia. Mungu anatuhudumia. Mungu anatuhudumia. Usitoe mkono wako kifuani. Mimi nimeinua mkono wangu wa kulia. Mkono huu ni Bwana aliweka agano akasema, nitakushika kwa mkono wako wa kuume na mkono wangu wenye nguvu. Ni ishara ya kusema Mungu, kwa roho wa mafunuo wako, tenda sasa. Tenda. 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 Yes. Kuna vitu vinaachia. Naona nyonga za mwanamke zinaachia. Nyonga za mwanamke zinaachia. Miguu iliyofungwa pingu ili usiendelee. Mikono iliyofungwa pingu, minyororo, kamba za aina yoyote. Kuna mtu utaona mikono yako namna ilivyofungwa. Naona mikono, naona miguu. Mafunuo hayo anapokuonyesha, kuonyesha ili kukutisha. Akuonyeshe namna ulivyofungwa mikono, namna ulivyofungwa miguu, na nani aliyekufungwa, na inatokaje hiyo mikono inaachiliwaje na miguu yako inaachiliwaje. Mafunuo ya dhahiri. Mafunuo ya dhahiri, miguu hiyo iachiliwe. Nasema tena, miguu hiyo iachiliwe. Imetosha. Mikono hiyo iachiliwe. Imetosha. Yes. Unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe hujui unafanya vibaya. Hujui unafanya maovu. Haujitambui.
Nguvu ya mafunuo itende kazi ndani yako. Ufunuliwe habari ya familia yako. Ufunuliwe habari ya mlango wa baba yako, uzao wa baba yako, habari ya ndoa yako, habari ya elimu yako, habari ya kazi yako, habari ya huduma yako. Yes. Yes. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa mafunuo. Mungu wa Yohana Mtakatifu ndiye Mungu wetu. Mungu aliyeachilia wingi wa mafunuo kwa Paulo ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa. Aachilie wingi wa mafunuo. Aachilie wingi wa mafunuo ndani yetu. Ndani ya mwanamke, ndani ya mwanaume, ndani ya binti, ndani ya kijana, ndani ya baba huyo, ndani ya ndugu huyo. Mungu aliyempa mafunuo Isaya anaweza kupa mafunuo na wewe pia. Mungu aliyesema na Samueli anaweza akasema na wewe pia. Yes. Kuna mtu sasa hivi utasikia sauti. Ninavyoongea hivi kuna sauti unaisikia. Sasa hivi ninavyoongea sauti unasikia. Mungu anasema na wewe. Kile anachosema na wewe kisikilize na ukitii na ukitendee kazi. Yes. Hicho ni cha kwako. Anakuambia wewe. Hicho ni cha kwako. Anakuambia wewe. Usishtuke. Kuna mtu Mungu anaongea na wewe hapo, usishtuke. Wala usiogope. Usishtuke wala usiogope. Mimi namjua Mungu. Nazijua njia za Mungu. Yes. Sikia neno la Bwana. Sikiliza neno la Bwana analosema na wewe. Yes. Wewe ni wa tofauti sana. Wewe ni wa tofauti sana ila hujajijua. Kuna mtu ni wa tofauti sana ila hajajijua. Wewe ni mtumishi wa Mungu ila hujajijua. Ni wa tofauti sana sana ila hujajijua tu. Sikiliza Bwana anasema nini na wewe sasa hivi. Siwezi kulitaja hilo tatizo jinsi lilivyo, ila Mungu anakuponya. Huo mkono ulioweka kwenye tumbo ukufungue. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa saa hii. Asante kwa roho wako wa mafunuo, kwa roho wako wa mafunuo. Leo ajidhihirishe, ajifunue katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namna yoyote niliyoteseka imetosha, imetosha katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Habakuki sura ya kwanza, soma mstari wa kwanza. Imeandikwa, Ufunuo aliyouona nabii Habakuki. Nabii Habakuki naye akaonyeshwa ufunuo. Anaanza kuelezea, manake ukisoma hapo kote ni ufunuo aliyouona. Kwa sababu ya muda tuangalie Zekaria. Zekaria sura ya 9 na mstari wa kwanza. Ufunuo wa neno la Bwana lililosemwa juu ya nchi ya Hadraki na Dameski, itakuwa mahali pake pa kustarehe. Kwa maana jicho la mwanadamu na la kabila zote za Israeli linamwelekea Bwana. Unaona? Hapa anaona ufunuo wa miji kama miwili ameitaja. Hiyo miji anasema patakuwa mahali pa starehe. Anapataja, lakini ufunuo alionyeshwa. Angalia Zekaria hiyo hiyo sura ya 12. Zekaria 12:1 imeandikwa, ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Anaelezea ufunuo aliyouona. Amen, amen. Angalia Malaki sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Malaki sura ya kwanza, tuna kazi moja, msaidie huyu. Malaki sura ya kwanza mstari wa kwanza. Malaki sura ya kwanza mstari wa kwanza. Imeandikwa, ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Sio kwa roho wa Malaki, kwa mkono wa Malaki. Manake Malaki amefunuliwa jambo, lakini utendaji wake, ufumbuzi wake unapatikana kwenye mikono ya Malaki. Yaani akitia mkono yeye ndio jambo hilo linaenda au linafanikiwa linafanyeje? Kwa mkono wa Malaki. Isaya 14. Isaya sura ya 14 na mstari wake wa 28. Ufunuo huu ulikuja mwaka ule alipokufa mfalme Ahazi. Anaelezea huo ufunuo sasa ulivyo, ukisoma hapo mbele. Yaani alipokufa mfalme Ahazi yeye ndo akafunuliwa. Kulipotokea jambo fulani yeye ndo akafunuliwa. Ufunuo uje kwako kwa jina la Yesu. Isaya 22 mstari wa kwanza. Isaya 22 mstari wa kwanza. Ufunuo juu ya bonde la maono. Juu ya bonde la nini? Yaani yale maono aliyoyaona sasa akapewa na ufunuo juu ya hilo bonde. Sasa una nini wewe hata umepanda pia juu ya dari za nyumba? Anauliza. Lakini ufunuo alifunuliwa akaonyeshwa juu ya bonde fulani. Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili na kuonyesha maandiko kadha wa kadha, alafu tuingie ni kuombee. Na kuonyesha Mungu atakufunulia vitu vya ajabu. Ufunuo sura ya pili na mstari wake wa 5. Warumi sura ya pili na mstari wake wa 5. Imeandikwa, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Kumbe hata hukumu ya haki ya Mungu unaweza ukafunuliwa, ukaonyesha ile siku ya mwisho itakuwaje. Ukaidi wake, ugumu wa moyo wake, kuto kutubu kwake. Unajua kuna mtu hana moyo wa msamaha, hawezi kusamehe, akosea, anasema liwalo na liwe, mimi nasonga mbele. Ombe Mungu akuonyeshe mwisho wake utaenda wapi. Sionyeshe tu utajenga nyumba gani.
Mwambie Mungu akuonyeshe hivi siku ukienda mbinguni utaenda wapi? Alafu tuje tuonane hapa. Maana yake unaweza ukaomba Mungu akufunulie, yani baada ya maisha haya, haya unayoyatenda, haya unayoyafanya, baada ukirudi mbinguni unatua geto gani? Na mageto mawili tu mbinguni. Uzima wa milele, tukamwimbie mwana kondoo kule, ama kule kwa ule mzee aliyeandaliwa. Jana ni ya moto, ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sasa omba kuonyesha ufunuo kwamba hivi ulivyo leo sasa hivi, yaani ikatokea sasa hivi ukatwaliwa, utatinga wapi? Mtu mwingine ananiambia baba, tuendelee na somo. Kwani hilo ni nini nimekwambia? Kwani hilo sio somo? Tatizo watu wakianza kuongelea mambo ya kufa wanaanza kuwaza vingine. Yaani sasa hivi Mungu akuonyeshe mafunuo sasa hivi kwamba ikatokea muda huu umenyakuliwa. Sababu wote watanyakuliwa, utaenda wapi? Hapo watu wanagoma. Hata ukigoma ukweli ni ukweli tu. Je, maziwa hayawezi kuwa tui la nazi eh? Yaani hata ukisema yanafanana, yataishia kufanana lakini sio tui la nazi. Sawa? Huwezi kupikia chai tui la nazi. Huwezi. Ukasema hii ni chai ya maziwa. Ah, hilo ni tui. Hata ukilichemsha. Eti acha nichemshe tui la nazi ili eti ndio yawe niwe nimekunywa chai ya maziwa. Tui ni tui tu. Hello? Mwambie mwenzio, omba sasa Mungu akuonyeshe mafunuo, ukienda sasa hivi unaenda wapi? Atakwambia tusiombe wewe, kwani wewe huwezi. Ndio maana sasa watu wanaogopa kufa. Uzania watu hawapendi kufa, hawana uhakika wanapoenda. Anajiuliza, hivi nikitoka hapa sasa hivi nitaenda wapi? Ungekuwa na uhakika wala. Warumi 16 mstari wa 25. Warumi 16:25. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Kumbe ufunuo unaweza ukafunuliwa mpaka siri. Watu wamefanya siri, wewe unafunuliwa.
Amen.
Unaona, kumbe ndio siri. Haya, nione siri yao.
Kabisa baba.
Wenyewe wanasema tufanye siri asijue.
Nawaenjoy.
Unawaenjoy. Unawaangalia. Unaona hamna jipya hapo. Kwa mwenye roho ya mafunuo huwezi kufanya siri kwake. Yaani anataka kujua lolote anajua.
Amen.
Lolote. Hata ulichokiazimia ndani ya moyo wako anafunuliwa kwamba huyu kakusudia hili, huyu amepanga hili, huyu anawaza hili. Ndio roho ya mafunuo ilivyo. Amina, amina. Amina, amina. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. Asa hivi nikija nikawa nanena tu kwa lugha, nanena kwa lugha, itawasaidia nini? Nanena nanyi kwa mafunuo. Yaani yale yaliyofunuliwa ndo anawaelezea, ndio anawahubiria mafunuo. Au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho. Manake kumbe unaweza ukafundisha kupitia mafunuo uliopewa, unaweza kwa hotuba ama kwa nini? Sio kwa kunena kwa lugha. Hebu angalia mstari wake wa 26. Hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 14:26. Anasema hivi, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi Ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kwa kumbe tukikutana pamoja, huyu anatafsiri kunena kwa lugha. Yaani huyu anajua kabisa huyu aliyenena amesema nini. Huyu ananena kwa lugha. Huyu anafundisha, huyu ana mafunuo. Manake ikipatikana watu namna hiyo, mwili wa Kristo unaimarika. Manake muda mwingine mnaweza mkaomba lakini hamjapata ufumbuzi. Mmesha kuomba, tukawa na maombi, wameomba, wamefunga. Vipi? Mmetoka kwenye maombi, sasa tunamwamini Bwana. Manake hawajapewa neno la ufunuo. Wangepewa neno la ufunuo wangetoka, wangesema hivi. Unaona Mwakasege kwa nini anaenda kuomba kule Dodoma? Manake anaenda kupewa neno la mafunuo. Anaenda anajifungia, anasema anaombea taifa la Tanzania na taifa la Israeli. Akitoka kule ndo ana neno la mwaka, anasoma. Anatembea nao kufundisha. Anatembea nao nchi nzima. Hilo hilo. Akimaliza yale mafunuo aliyopewa, anarudi tena anajichimbia. Akiibuka na neno lingine kapewa. Manake lazima uwe na neno la mafunuo ndio usonge mbele. Amen, amen. Mwangalie mwenzio, mwambie una neno la ufunuo. Kafunuliwa hivyo. Amina, amina. Amina, amina. Maana yake ukipewa roho ya mafunuo kuna vitu utaonyeshwa. Ndio maana hata watumishi wa Mungu wengi hawakitumii sana kitabu cha Ufunuo, sababu ni mambo tata kweli yameongelewa huko. Kwanza tata, pili yana utisho, sababu ni mambo ya hukumu ya mwisho. Na ndio maana hata Yohana mwenyewe aliandika, anaongea vitu vingi, anasema kama, kama, kama. Maanake ni mambo yalikuwa ya rohoni sana, hata vingine havielezeki. Kuna vitu unaweza kuonyesha katika ulimwengu wa roho usielewe, huyu ni farasi, huyu ni ngamia, huyu ni punda, huyu ni ng'ombe, huyu ni nani. Ndio maana sema anamuelezea nani punda, simba. Anasema ana miguu ya simba, ana kichwa sijui cha nani, ana mkia wa farasi. Yaani huyo mnyama hana jina kamili, mkia ni kama wa farasi, lakini miguu yake kama simba, uso wake ni kama nini, yaani yuko tofauti tofauti, hujui ni mnyama wa aina gani, hana jina. Ni vitu alivyofunuliwa Yohana, ni vitu alivyoonyeshwa. Akaonyeshwa mpaka jehanamu ya moto itakavyokuwa, watu waliokuwa wanaingia. Akasema akaona watu wa kila kabila, kila lugha. Maanake akaangalia akamjua kabisa huyu ni Mchina, huyu ni Mjapani, huyu ni Mthailand, huyu ni Mportugizi, huyu ni Mleno, huyu ni nani. Akaanza kuona huyu ni Mjaluo huyu, akaangalia huyu ni nani, akawagundua walioingia katika ufalme wa Mungu. Akaangalia na jehanamu ya moto, akaona yule joka alivyotupwa, akati vitu bado havijatokea, amefunuliwa miaka kadhaa ijayo. Kaonyeshwa vitu vingi vya miaka ijayo. Kaonyeshwa nabii wa uongo, kaonyeshwa mpinga Kristo, kaonyeshwa nini, kafunuliwa vyote. Lakini yeye kabla hajatokea yeye tayari ameshatangulia. Kwa sisi tunavisoma, tunasoma ufunuo alioonyeshwa yale yatakayotupata watumwa wa Kristo. Yohana anaitwa mtumwa wa Kristo. Maanake mtu ambaye amekubali kuwa mtumwa ateseke kwa ajili ya neno la Kristo na kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo. Anapigania Injili, anafia Injili yatakayowapata. Amen, amen. Amen, amen. Nataka niombe na wewe. Nikuombee kwa habari ya roho ya mafunuo. Lakini nilikuahidi pia kuomba kwa habari ya zaka, na kama ilivyo desturi huwa tunaomba kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tunakuwa na mfungo. Kwa hiyo mgeni uelewe, kila Jumapili ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na mfungo kuombea kipato, kuombea mzunguko wa fedha kwenye biashara zetu, kwenye mishahara yetu, kwenye kilimo chetu, kwenye mifugo yetu. Na kwa sababu tuna desturi, Mungu amesema toeni zaka kamili, leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Maana yake ni zaka kamili, sio nusu, sio robo, wala usizidishe. Kama unataka kutoa zaka 2000 usitoe 3000 au 5000, unatakiwa utoe 2000. Zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 ya kipato chako chochote unachokipata. Sehemu ya 10 ya kipato chako chochote unachokipata. Kama umepata shilingi 1000, Maana yake zaka ni shilingi 100. Kama hela uliyoipata ina vichenji chenji vingi, labda 1758. Kama umepata 1758, punguza zero ya mwisho ili ujue fungu la kumi ni shilingi ngapi. Namba yoyote ya hela utakayoipata, ondoa zero moja ya mwisho. Zero moja tu ya mwisho. Ndio hesabu ya haraka haraka darasani tulikuwa tunafanya kugawanya ndio sehemu ya 10. Wale wavivu wa kufanya calculation, kuandika mambo mengi, kujaza karatasi, ulikuwa tu unaondoa zero moja ushapata jibu. Yaani rahisi. Kama ni 10,000 ukitoa zero moja shilingi 1000, tayari ndio fungu la 10 hiyo. Kama ni 12,000 ukitoa zero moja ni 1200, ndio fungu la 10 hiyo. Kama ni 100,000 ukitoa zero moja imekuwa 10,000 hiyo, ndio fungu la 10. Kama ni 200,000 ukitoa zero moja ni vile. Amen, amen. Kwa hiyo hata kwa wafanyabiashara niliyojaribu kuongea siku ya Jumatano, wafanyabiashara wengi tunakosea kutoa zaka. Wafanyabiashara wanafanya hivi, wafanyabiashara wengi wanafunga hesabu Jumamosi. Kama mauzo yao unakuta anafanya hesabu ya Jumatatu, ya Jumanne, ya Jumatano, ya Alhamisi, ya Ijumaa, ya Jumamosi jioni anafunga hesabu. Sasa anafunga hesabu labda akauza 700,000. Anasema fungu la 10 ni 70,000. Sio. Kama umeuza 700,000, tafuta ndani ya 700,000 faida ni shilingi ngapi? Unaweza kuwa umeuza 700,000 lakini faida ni 100,000. Maana fungu la 10 ni 10,000. Sio mauzo yote uliyouza. Na wengi kwenye makanisa tuliyotokea ama kwenye dini ama kwenye dhehebu tuliyotokea tumeambiwa kwamba ni mauzo yote. Hapana. Ni faida uliyoipata sehemu yake ya 10 ya ile faida. Kama ni mfanyakazi una totalize yote, basic salary yako na yale marupurupu yale yote, mtiririko yale marupurupu, alafu ukapata pale toto. Kabla ya makato yoyote, kabla ya hujakatwa sijui mkopo, kabla hujakatwa mkopo uliokopa CRDB, mkopo uliokuwa unasoma chuo, sijui kabla hujakatwa NHIF, kabla hujakatwa sijui nini nini, pay as you earn, tax, kabla ya nini, sehemu yake ya 10 ndio inaitwa fungu la 10. Amen, amen. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili ya hiyo kabla hatujaomba kwa habari ya roho ya ufunuo. Kwa hiyo shika sadaka yako, kila mmoja ashike sadaka yake, alafu nitaomba na wewe. Kama mtu mwingine mshahara wako ulichelewa kutoka ukashindwa kwenda kuchukua, tumia risiti yako ya mwezi uliopita. Huwa tunatoa risiti. Tumia risiti yako ya mwezi uliopita, fanyia maombi na utaitoa hiyo kesho ama Jumatano, Mungu akikupa neema ya kufika. Tumia hiyo ama bahasha yako, tumia bahasha kama risiti ipo, tumia hiyo bahasha. Alafu nitaombea kwa makundi ili kubariki kazi ya mikono yako. Kila mmoja aishike sadaka yake, na wale wanaotufuatilia mtandaoni, ukihitaji kutoa sadaka yako unaweza kutuma pia namba zangu za Tigo Pesa ambazo pia zina WhatsApp 0718 300 301, 0718 300 301. Hiyo namba ina WhatsApp, na pia unaweza ukatuma message kwenye WhatsApp, ukaomba kuungwa kwenye group la maombi. Tuna group la maombi ambayo tunakuwa tunaomba na kufunga kila Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Hatufungi tu wiki ikiwa haina hizo siku. Kama inatokea kuna wiki haiko Jumatano, haiko Alhamisi, haiko Ijumaa, ndio tutafunga. Lakini wiki yoyote yenye Jumatatu, yenye Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa tunafunga, na nitakuwa natoa mwongozo na nitakuwa natuma maombi ya kila siku. Tunafanya maombi kama wiki iliyopita tulikuwa tuna maombi, tunaombea. Jumatano tuliomba kwa habari ya roho ya utasa, Alhamisi tulituma maombi ya roho ya kuharibu mimba, Ijumaa tukaomba kwa habari ya roho ya kuzaa kilichokufa ama kuzaa mapooza. Na jana pia tukatuma usiku maombi, na leo tutatuma tena maombi baadaye, na kesho tutatuma maombi, na kila siku tunatuma maombi. Kwa hiyo ukitaka kutoa sadaka yako kwa mtandaoni 0718 300 301, Na pia hiyo hiyo tutajiunga kwenye group la WhatsApp, na yeyote hapa kanisani ambaye haupo katika hilo group, nitakuomba tujiunge pamoja na tufanye maombi ya pamoja. Wiki hii tutafunga na kuomba kwa habari ya roho ya mafunuo, hiyo siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, na nitamwomba Mungu kwa ajili yako, na atakuwa natuma audio, na Mungu atakujaza roho ya mafunuo, roho ya nguvu, roho ya uweza, roho ya hekima, na Mungu atakutumia kwa namna ya tofauti. Kwa kama upo hapa kanisani lakini haupo kwenye group hiyo la maombi limeandikwa Ufufuo na Uzima Tabora ama Heaven Citizen, unaweza ukanitumia message kwenye namba yangu hiyo, nikakuunga kwenye group. Usitume message kwenye namba ya kawaida, tuma kwenye WhatsApp ili nikuunganishe kwenye WhatsApp. Na pia namba yangu nyingine ya Voda kwa wanaotaka kutuma sadaka kwa mtandaoni 0765875491, 0765875491. Kwa hiyo popote pale ulipo, tamkia sadaka yako, inenee sadaka yako kwa habari ya roho ya ufunuo au roho ya mafunuo. Alafu mimi nitakapokuwa nawaombea hawa, na wewe kule ulipo Mungu atakugusa. Nitaanza na wafanyakazi. Kama unajijua ni mfanyakazi ama mfanyabiashara, nitaenda magrupu mawili mawili, mfanyakazi na mfanyabiashara. Tusimame. Baada ya hapo nitaombea wakulima na wafugaji. Baada ya hapo nitaombea wanafunzi kuanzia wanachuo, sekondari, primary na kuendelea chini. Kama ni mfanyabiashara lakini pia ni mkulima, unaweza ukasimama kwenye maeneo yote. Kama ni mwanachuo lakini pia ni mfanyabiashara, unaweza ukasimama kwenye maeneo yote. Simama na sadaka yako ya sehemu ya 10, alafu uje hapa mbele niombe na wewe. Tuje tupange mstari hapa mbele. Wafanyakazi na wafanyabiashara. Wafanyakazi kwa maana aidha ni mfanyakazi wa serikali, aidha ni askari polisi, mwanajeshi, usalama wa taifa, NGO yoyote, taasisi yoyote, dukani umeajiriwa, wapi, ni mwalimu, ni nani, ili mradi tu ni mfanyakazi, ili mradi tu ni mfanyabiashara, njoo usimame hapa mbele. Huu mstari wa mbele hujanyooka. Nani ndio kipimo cha kunyooka? Tukimtumia wema tutakosea kipimo. Tumtumie kule wacho. Tumie supu katikati hapa tutakosea. Bora huku mwanzo na huku mwanzo, si ndio? Hilo nimemaanisha hivi, wala sikumaanisha kingine. Sawa. Watu wa finance tutatolea sadaka hapa hapa mbele. Watu wa finance msimame mmoja upande wa kulia, mmoja upande wa kushoto kwenye mistari ya mbele. Watu wa finance. Muombe Mungu kwa habari ya roho ya ufunuo, kwa habari ya kile unataka kukifanya, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya mapito unayoyapitia, akuonyeshe, akufunulie kwenye biashara yako.
Ukiwa umesimama madhabahuni, mwambie neno Mungu. Sema neno juu ya kazi yako, sema neno juu ya biashara yako. Sema pia neno kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mwamini Mungu, unaweza ukamtumikia Mungu ukiwa mfanyabiashara na ukamtumikia katika uzuri na katika utakatifu. Mwamini Mungu, unaweza ukamtumikia kwenye kazi ulionayo, ajira ulionayo, ofisi ulionayo, unaweza ukamtumikia katika uzuri na katika utakatifu. Usiseme kazi yangu siwezi kumtumikia Mungu. Pale ulipo Mungu anaweza akakufanya kuwa chombo chake, kupitia wengi, wengine wakaokolewa, kupitia wengi, wengine wakafunguliwa, wengine wakapona. Mungu ana makusudi ya wewe kuwepo pale. Yamkini ofisi yako iko hapo ilipo kwa sababu kuna watu wanaoizunguka hiyo ofisi wanatakiwa wamjue Mungu. Kupitia wewe Mungu atakufunulia. Kuna watu wana matatizo kwenye huo mtaa, kwenye hilo eneo duka lako lilipo, kwenye hilo eneo ofisi yako ilipo. Kuna watu Mungu anawahitaji, lakini anasema atawapata kupitia wewe. Kwa hiyo unapomwambia Mungu kwamba niko tayari kukutumikia kupitia kazi yangu hii hii, kupitia biashara yangu hii hii, Mungu anaweza akafanya kitu. Na kuna baraka za Mungu kubwa sana, nyingi sana, unapoamua kumtumikia Mungu na professional yako, kwamba wewe na professional yako mnamtumikia Mungu pamoja, wewe na kazi yako unamtumikia Mungu pamoja, wewe na biashara yako unamtumikia Mungu pamoja. Usiseme kazi yako haifai. Wewe ndio unasema haifai, lakini Mungu anajua. Usiseme biashara yako haifai. Mungu anajua kwa nini una biashara hiyo. Mungu anajua kwa nini una kazi hiyo. Yesu alikubali kufutwa miguu yake na mwanamke kahaba. Leo hii tungeita changudoa, anajiuza. Watu wengine wakamhukumu, lakini Yesu alimwona anafaa na akaokolewa. Kulikuwa na mwizi tapeli, anazidisha kodi, anaibia watu sokoni, Zakayo. Lakini Yesu alisema leo ninaenda kuingia nyumbani kwako. Usijihukumu kwa sababu ya kazi unayofanya, hata kama unamiliki baa, hata kama unamiliki guest house, hata kama unafanya kazi baa, hata kama unafanya kazi guest house. Mwamini Mungu anazo njia. Kwenye Biblia kuna watu walikuwa wanafanya kazi ambazo leo ungeita za hatari, lakini bado walikutana na Mungu kwenye kazi zao hizo hizo. Mwamini Mungu anaweza akafanya kitu kwenye kazi yako hiyo hiyo, kwenye biashara yako hiyo hiyo, iwe ni baa,